Mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz, Lukamba, amefunguka kuhusu chanzo cha msanii Hanstone kuondoka WCB Wasafi kabla ya kusainiwa. Lukamba amedai kwamba mtu anayejulikana kama Mapua ama Baba Levo ndiyo aliyomchongea Hanstone kwa bosi wa WCB Wasafi, yani Diamond Platnumz, akidai kwamba msanii huyo alikuwa anatoka kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wa Mapua. Kwa upande wake, Hanstone aliwahi kufunguka kuwa alikaa ndani ya lebo hiyo kwa miaka 3 bila kusainiwa rasmi, jambo lililoweza kumfanya aone kama hatima yake haikuwa na uhakika. Mchanganyiko wa madai haya na mgogoro wa mapenzi unaonekana kuwa ndio uliopelekea kuondoka kwake Wasafi na kuacha mashabiki na maswali mengi bila majibu rasmi kutoka pande zote mbili. Sasa hii ni post ambayo imeweza kupostiwa na page ya Simulizi na Sauti kwenye upande wa Instagram pale, ikimuonyesha Lukamba akifanya moja ya interview ambayo aliweza kuhojiwa na Chris Favors. Sasa kwenye upande wa comment hapa, huyu anaitwa Itsam anasema ukishapotea unakuwa msemaji, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Rabbit_TZ anasema Chidi Benz amepona sasa, tuna mgonjwa mwingine. Huyu anaitwa Rashid Kasimu anasema sema jamaa, mziki umekushinda, unasubiria upepo tu unaenda nao, ni tabia za kike. Lukamba watakuelewa siku moja yote unaoyasema. Wabongo wameshazoea kudanganywa, ni wagumu kuuelewa ukweli. Huyu anaitwa Afidhi anasema huyu jamaa kashachuja sana. Belen anasema Mapua ndio nani? Umeona bana, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Simulizi na Sauti. So unaweza ukaenda ukacheck pale, ukaicheck na interview kwenye YouTube page yao pale, na kila kitu kinakaa poa. Mimi naitwa PD and I'm out.